Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema, ewe mja wangu, nimewafanya nyinyi kuwa mashahidi wangu. Fanyeni amri zangu, sambazeni maneno yangu, na yasomeni kwa ushahidi wenu kwa pamoja, ili watu waweze kuchukua tahadhari. Kama sivyo, kila kitu kitaweza kusahaulika kwa urahisi. Na wale wanaonifanya mimi kuwa kimbilio lao, hao ndio watakuwa katika baiat. Ninatoa habari za kweli na ahadi zangu ni za kweli. Ni wale tu wenye yakini na wasiogopa watu wengine na kunifanya mimi Allah kimbilio lao, ndio watakaopata ulinzi wa hali ya juu na katika hesabu ya baiati yangu. Nafanyeni bidii katika njia ya ushahidi wangu, na wapa habari si kwa ajili ya kusikilizwa tu, bali kwa ajili ya kugawanya sauti zenu zikiunganisha na sauti yangu, kama vile Ruqhayya anavyopata ujumbe wangu, na hiyo ni bora kwenu. Nyinyi ni waja wangu katika kutekeleza amri zangu. Mwishowe nitafanya baiat na jina la Qasim litakuwa maarufu duniani kote. Kweli zaidi, amri yangu na malaika zangu wanalinda kila neno langu na mashahidi wangu. Msipoteze wakati, enyi waja wangu, wakati wenu umesalia kidogo, na msambaze habari hii kwa upana na kwa wingi. Dua mwishoni mwa kila amri ya Allah na hadithi ya Mtume. Al-Baqara aya ya 5, soma ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Sema amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi tawfik. Subhanal quddus subhanallahi alazim astaghfirullahi alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.